Na miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yake.
Kwanza kwa gavana anayeondoka, anaondoka kwenye ofisi hiyo, lakini bado ataendelea kuwa Tanzania na tutaendelea kumtumia. Mimi napenda kumpongeza sana kwamba katika kipindi chake chote viwili ambavyo vilipangwa kwa mujibu wa sheria amevimaliza salama. Lakini ni gavana aliyefanya kazi yake kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Alipokuwa akiingia, uchumi wetu ulikuwa unakuwa nafikiri kwa asilimia 5 hivi, approximately 5 point something. Ameondoka ukiwa kwenye average ya asilimia 7 na sasa hivi yuko kwenye 6.8. Kwa hiyo ameweza kusimamia uchumi wa nchi vizuri. Na mtu kama gavana ni mtu muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, amefanya kazi yake vizuri, ni msomi mzuri, ni mwaminifu, mwadilifu, sio mla rushwa. Amefanya kazi yake kwa kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo mimi namtakia mafanikio mema mahali alipo. Na bahati nzuri hata ninapozungumza hivi watu wa World Bank walishaniandikia barua wakimuomba kwa kazi fulani, na mimi nimeshaweka sahihi, nimeshamruhusu. Lakini pia ameombwa kwenye komiti moja ya
Global Commission ya Technology na Inclusive Development.
ndio yes, ambayo nayo tumekubali aendelee kufanya kwa sababu ni lazima atumike, na atakavyokuwa anatumika kule atakuwa anatumika pia kwa niaba ya nchi yetu, na hii ni sifa kubwa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, na bahati nzuri yale ambayo nimekuwa nikimueleza, mwelekeo wangu na maono yangu amekuwa akiyatekeleza sana. Wakati ninaingia madarakani miaka miwili iliyopita, serikali ilikuwa inakopa kwa BOT kwa asilimia 16. Tangu tumeingia hatujakopa hata senti 5 BOT. Lakini nimemwambia pia ishuke kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 1. Mpaka tunapozungumza sasa hivi ameshafikisha asilimia 3 kutoka kwenye asilimia 16. Ile ni safi, ni tiki. Nilimwambia ashughulikie masuala ya Bureau de Change, azifanizie uhakiki vizuri, kwa sababu ile nayo imekuwa ni sehemu mojawapo ya utoroshaji wa fedha na kufanya miamala ambayo mingine si mizuri. Amesimamia, palikuwa na Bureau de Change zaidi ya 297. Sasa hivi zilivyopitishwa na nini, anafahamu data atatoa mwenyewe, lakini ni karibu nusu yake ndio zimefanikiwa, na hii inasaidia. Nilimwambia ashughulikie masuala ya benki ambazo zimeshindwa kufanya biashara, kwa sababu benki ni kama kufanya biashara zingine. Tuna mabenki mangapi sasa hivi? 80 na kitu au
Tuna benki ya 57.
Tuna benki 57. Tulikuwa na benki 53, sasa 57. Katika mabenki hayo mengine yapo ambayo yalikuwa hayafanyi kazi vizuri. Nilimweleza ashughulikie. Nafikiri hatua ameanza kuzishughulikia kufikia mahali pazuri ambapo mtapata ripoti. Uchumi wa nchi uko mzuri. Amewaeleza yeye mwenyewe kwamba wakati anaingia serikali ilikuwa na fedha bilioni 1.8, zilikuwa hazijazidi hapo. Leo anaondoka tukiwa na fedha ambazo ziko pale za foreign dola bilioni 6. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru kuwa na amount ya fedha za namna hiyo ambazo zinaweza zikatumika kwa karibu miezi 6 bila kuhitaji hela zozote. Kwa hiyo amefanya kazi yake nzuri. Kwa gavana mpya mimi namkaribisha katika challenge hizi, ni jukumu kubwa, lakini namshukuru alikubali. Angeweza akakataa, lakini alikubali kwa moyo mzuri na ameshaanza kupata uzoefu, akasimamia haya mazuri ambayo yamejengwa na mwenzake, akavumbue na mengine mengi ili uchumi wa nchi uendelee kujengeka, kwa sababu tuna miradi mingi. Tunataka fedha nyingi tunazozipata ziende kwenye miradi ili baadaye miradi ile iweze kuchangia kwenye pato la taifa. Tunapojenga Stiegler's Gorge ambayo kosti yake ni zaidi ya trilioni 3, trilioni ngapi, Na tuna uhakika kwamba baadaye patakuwa na product ya umeme pale zaidi ya megawatts 2100. Zile zitaingia kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kwenye nchi inayojenga uchumi wa viwanda, umeme lazima uwepo, badala ya kuwa na huu tu umeme wa megawatts 1460 ambao ulikuwa hautoshi. Tunapojenga reli standard gauge mpaka sasa hivi kilomita 726 tunatumia trilioni 7.6 fedha zetu. Hiki si kitu kidogo, si nchi nyingi zinazoweza kujenga reli kwa kutumia fedha zake. Na ndio maana tangu enzi za Wajerumani mwaka 1905 hapajajengwa reli nyingine katika nchi hii. Lakini tumeweza hilo kwa sababu ya usimamizi mzuri wa wachumi wetu na magavana hawa ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi ninaamini chini ya usimamizi mzuri wa wao wote, na mimi nilimchagua, ninamwamini kwa sababu nimemtoa kule chuo kikuu, ni profesa mzuri, mwanasheria, amesoma mambo ya taxation, na swala la tax ndio tunalihitaji. Nina uhakika atafanya kazi vizuri, ni mwaminifu, anaipenda Tanzania, anaipenda nchi yake. Nina uhakika kwamba Benki Kuu kitaendelea kuwa chombo kizuri kama ambavyo Profesa Nduru amekiacha. Mimi ninaamini kwamba uchumi wa nchi hii utaendelea kwenda mbele na Watanzania wasiwe na wasiwasi. Na kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Angalau kuanzia mwezi ujao, kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri. Otherwise endeleeni kusimamia hilo swala la dollarization. Nimeshukuru kwamba umeshaanza kulishughulikia kwa kushirikiana gavana. Swala la kuwa na reserve yetu, tuna dhahabu, hakuna ubaya wa kuwa na reserve yetu. Tunataka nchi iende vizuri, na mimi nawahakikishia nchi itakwenda na itakwenda vizuri kuliko hata wanavyofikiria. Nani alitegemea tutanunua ndege zetu kwa hela yetu? Nani alitegemea tutajenga reli kwa hela yetu? Nani alitegemea mradi kama Stiegler's Gorge ambao umekaa kwa miaka mingi hauna hela, leo unajengwa kwa hela zetu? Hii mengi yatafanyika, na mimi niwahakikishie Watanzania tumeanza, tutaendelea hivyo hivyo kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa nchi yenye maendeleo ya kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie tu, na Mungu ibariki Tanzania, na Mungu awabariki magavana hawa.
Ambao wamefanya kazi nzuri.